Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amewahimiza wanawake nchini kutumia fursa ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa ajili ya kukopa na kujiongezea vipato.
Mahali popote ukiona mwanamke amechangamkia uchumi, fedha atakayoipata itakuwa kwa ajili yake pamoja na watoto na sisi wakina baba. Muamini wanawake kwenye mikopo hii. Nataka nitoe wito wanawake wote wa Singida na wa Tanzania, tumieni fursa iliyowekwa na serikali ya kuwa na mifuko ya uwezeshaji wananchi. Mkope na muwe na nidhamu ya kurejesha ili fedha zinazopatikana ziweze kuwahudumia wengine. Leo tuko hapa, nimeambiwa vile vile, mtendaji ametueleza hapa, kazi kubwa imefanyika kwenye maonyesho haya. BRELA wamefanya kazi kubwa ambapo wamesajili majina mapya ya biashara 84. Pengine kusingekuwa na haya maonyesho, biashara hizi zisingesajiliwa. Lakini kuna biashara ambazo zilikuwa hazijahuishwa, wameuisha biashara 7 na leseni 4 wametoa, na usajili wa miliki bunifu 4 zimetolewa. TRA, Wizara ya Fedha, umepata TIN namba 4 kwenye maonyesho haya na barcode 15 za kibiashara. Lakini hata mabenki waliokuja hapa wamenufaika kwa kufungua akaunti mpya 250. Benki ya CRDB, Azania, NBC, PBZ pamoja na TCB. Benki zote hizi zimepata wateja wapya baada ya kuwepo kwa maonyesho haya.
Mohab TV Singida.